Hii ni mikiki mikiki ambayo imekuwa ikiendelea katika ndoa ya Barnaba na mkewe bibi Raya The Boss. Bwana Raya kuna kitu amekuja kukiandika, amechapisha kupitia Instagram page yake akidai kwamba amechoka, amechoka na amechoshwa kabisa na tabia za mume wake Bwana Mohamed ambaye sisi tunamfahamu kwa jina moja la Barnaba Classic. Na Raya anadai kwamba Barnaba amekuwa kila kukicha anajipya. Unajua kuna yule mtu umemzoea na tabia yake tu labda moja ya ulevi, lakini Barnaba yeye kila kukicha anakuja na jipya. Yaani kiufupi Barnaba hatabiriki. Sasa jambo ambalo limepelekea mkewe ameamua kuandika na kuanika hadharani kwamba amechoka, na kubwa zaidi ambalo amelibainisha, anadai kwamba anahitaji kung'atuka katika ndoa hiyo, yani anataka kutoka. Kama ni talaka, Barnaba anajua pa kuipeleka, aipeleke kwa mama yake, Mama Kimbo. Tunamfahamu Mama Kimbo ambaye alicheza tamthilia Mama Kimbo, yule ndiye mama yake na mke wa Barnaba. Kupitia Instagram page yake aliposti picha ya mume wake akiambatanisha na ua jeusi bwana, naye kampiga ua jeusi kama lile ambalo alitandikwa nalo Diamond Platnumz kutoka kwa Zari. Sasa Raya bwana naye amelitafuta lile lile jeusi kaja kuliposti na kuandika kwamba nimechoka, nimechoka mwanaume kila siku jipya, ukiuliza kisa umeolewa na msanii. Hapana, kwa kweli ifike muda nifanye maamuzi yangu binafsi. Mimi sio wa kukuta DM za wasanii wakubwa wa kike ambao niliokuwa nacheka nao na kuheshimiana nao, kumbe walikuwa wananichora na kuninafikia. Hapana, kwa kweli nimechoka, nimechoka. Napitia mambo mengi sana, napambana nayo. Nimekuvumilia toka si lolote, tulivumiliana kwa shida na raha, na hata nilipokuwa nazo ulitumia. Sasa hivi umepata hela, unaniona mimi si kitu. Yaani nimejifunza, sitakuja kuanza tena na mwanaume chini tena. Navumilia mambo mengi sana mpaka naitwa mgumba, na bado nimekuvumilia. Umekuwa nani wewe? Unachelewa kurudi kwa sababu ya hayo ya wanawake. Ifike pahala niseme imetosha, nimechoka, nimechoka. Kwa akili zangu timamu nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi, nimefika mwisho, ukurasa nimeufunga na kuacha na maisha yako na kuwa huru, ufanye uhuni wako kwa amani. Naona heshima ya kuoa bado hujaijua wewe, ulikurupuka wewe. Ni hayo tu Barnaba, imetosha. I'm official single. Talaka yangu unajua pa kuipeleka kwa Mama Kimbo OG. Mama yangu ulikuwa ukiniambia kila siku, lakini leo nimejionea, imetosha sasa. I am single, ready to mingle. Hicho ndicho alichokiandika Raya The Boss, mke wa Barnaba Classic. Anadai kuanzia alipochapisha posti hiyo rasmi yuko single na yuko ready to mingle. Anadai kwamba imefikia hatua sasa anaona inabidi atumie akili zake timamu, kwa sababu mama yake alikuwa anamwambia Barnaba si mwanaume sahihi, lakini alikuwa ni kama haelewi. Anadai hatokuja tena kuanza na mwanaume chini. Unajua ile unaanza na mwanaume from the scratch yani, lakini mwisho wa siku akipata pesa anatafuta kwenda kula naye. Ndicho kitu ambacho amekiandika Raya The Boss. Anasema alipokuwa yeye ana pesa, Barnaba walitumia pamoja. Leo Barnaba amepata pesa, anatumia peke yake. Anamuona kama mke wake kama kinyago fulani hivi, yani hamthamini kwa lolote wala kwa chochote. Anarudi nyumbani amechelewa, DM yake imejaa message za wanawake, tena anadai wanawake mastaa wakubwa ambao walikuwa anacheka nao, anaheshimiana nao, kumbe ni wanafiki, wanamchora na kumnafikia kwa hali ya juu. Kwa hiyo anadai kwamba kufikia hapo alipofika, Barnaba apeleke talaka yake kwa mama yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ametangaza rasmi yuko single. Sasa hicho ndicho alichokiandika Raya, lakini wacha nikusomee kile alichokuja kukijibu Barnaba. Barnaba aliandika kwamba kazini kwangu kuna kazi, nichague kazi au mke, na huu muziki amenikuta nao, kazi au mke? Akauliza kwamba, akidai kwamba kazini kwake kuna kazi, achague kazi au achague mke, lakini huyu mwanamke amemkuta anafanya muziki. Kwa hiyo ni kipi kilianza? Inabidi achague kilichoanza, ni muziki, na kama ni mke aache muziki. Kwa hiyo Barnaba yupo katika wakati mgumu sana, lakini yote ni yote, kama ambavyo unajua mambo ya wasanii, pengine anataka kutoa ngoma, ni trend anatengeneza ili kuweza kukaa katika vinywa na macho ya watu kumzungumzia mara kwa mara, ili atakapotoa ngoma yake iweze kupata mseleleko, itembee tu kutokana na upepo ambao atakuwa nao kwa wakati huo. Na pengine ukute ni kweli wameachana.
Mimi naye hatujui, wacha tuupe muda hili jambo, tulipe muda. Muda ndio utakaoongea ni kweli bibi amechoshwa au ndo kesho tena atakuja kuanza kujigamba, mimi siwezi kuachwa, mimi ni mtoto wa Mama Kimbo, mume wangu ni zaidi ya wanaume wote. Unajua Raya amekuwa akimwagia sifa sana Barnaba mpaka watu wanasemaga we binti usinene ukamala. Hiyo ni moja kati ya story ambayo tuko nayo siku ya leo. Ni upi mtazamo wako katika hilo? Mimi naitwa Fatma na hii ni Bora Media. I'm back. Najua mmenimisi sana, lakini nimerejea kwa ajili ya kuwapa habari moto moto.